Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo bwana nimepata nafasi ya kukutana na watu wawili, mtu na mme wake, AMBER RUT akiwa na mme wake halali kabisa hapa. Karibu kuipokea exclusive interview uweze kujua baadhi ya vitu sana. Kingine pia kilichonishtusha, jamaa alikuwa hoi, tunaona sasa hivi namuona yuko fresh. Mambo AMBER RUT?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Bro ni aje?
Da, fresh sana mzee.
Uko poa?
I'm good.
Naona sasa hivi uko fresh nini, mmetoka shopping na dada yetu hapa, akati siku za mbili tatu za nyuma ulikuwa uko hoi kitandani na ameonekana kama akakupakata hivi.
That's true kwa sababu kweli nilikuwa najisikia vibaya, lakini namshukuru Allah, maombi ya watu yameweza kusaidia, sasa hivi I feel good.
Kitu gani hasa kilikuwa kinasumbua?
Kikubwa nilikuwa kama na asili ya pressure hivi, alafu nilikuwa nasumbuliwa na sonona. Yeah.
Ya mume wangu alidondoka siku ya mahakamani. Baada ya kumpeleka hospitali tulionekana sukari ilishuka na pressure. Ndio akapata huduma ya kupata drip za maji na akachoma sindano akatumia na dawa na mpaka sasa hivi unafuu.
Watu wengi wamekuwa wanasema yamewakuta mambo mengi sana kipindi cha nyuma hapo nje ya hiyo mahakamani juzi. Mmeambiwa kitu gani mpaka kimewafanya hadondoke na pressure kumpata mahakamani?
Tujaambia kitu chochote kibaya isipokuwa ni si tuko tutoke sehemu zile, maana tulikuwa sehemu sio nzuri. Huko ndo tulikopata mpaka matatizo ya homa, malazi kama hayo. Ndio maana mtu ikikaa na kama hivi mtu mwingine anajisikia, mfano kama mimi, hata mimi pia niligundulika nina sonona na mpaka sasa ni siko sawa kabisa.
Unasonona?
Ya, na uwaga mishipa ya kichwa inanisumbua sana muda mwingine kutokana na matatizo niliyoyapitia.
Kwako pia bro, umesema unasonona pia kwako?
Yeah, na sonona, kisukari na pressure.
Hey, pole sana.
Asante sana.
Na mambo hayo mara nyingi huwa yanasababishwa na nini hasa?
Sonona sana sana wataalamu wamesema kwamba inasababishwa ukiwa na msongo wa mawazo. Yaani ni ugonjwa fulani ambao unasababishwa na ukiwa na mawazo mengi sana inaweza kukutokea, na sukari kushuka pia hivyo hivyo. Hii pressure sijajua.
Pole sana.
Asante sana.
AMBER RUT, niambie baada ya siku mbili tatu naona ushaanza kudamshi nini, uko fresh nini, unaendeleaje kiafya na kadhalika?
Namshukuru Mungu japokuwa sipo sawa kivile, lakini najikongoja kutokana unafuu niliopata. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu maana sikuwa hivi. Bado siko sawa kimwili, lakini sitaki yani nionekane kwa sababu siko sawa ndio niwe mchafu. Hapana.
Au uko sawa kimwili kivipi?
Nasumbuliwa na maradhi katika mwili mwangu.
Mojawapo la malazi mtu anaweza akataka akusaidie msaada na labda.
Sihitaji msaada zaidi ya kuniombea, isipokuwa tu ninasonona kama hivi. Na si unajua mishipa ya kichwa haiko sawa, kila muda nakuwa na tatizo la mishipa ya kichwa kwa sababu nilikuwa toka nitokee tatizo afu sehemu zile nilizoingia ambazo sijaingia katika maisha mwangu isipokuwa ndio safari hii. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa na mishipa inauma kwa sababu nilikuwa nimelia sana, nilikaa mule nilikuwa mtu wa kulia sana na kuwaza mambo mengi sana kwa sababu sikutegemea kama ningefikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo muda wote mishipa ya kichwa huwa inanisumbua.
Mara nyingi unawazaga nini mpaka unapata hiyo sonona, msongo wa mawazo, unawazaga nini sana AMBER RUT?
Nawaza kutokana na matatizo niliyopitia na mpaka sasa bado matatizo yangu hayajaniishia, bado sijajua dhamira ya matatizo yangu yatafikia wapi. Bado nipo kwenye matatizo. Lazima siwezi nikawa sawa.
Na matatizo ambayo yamekupata unahisi yamekufunza kwa kiasi fulani au yamekupa picha mbaya kwa Watanzania?
Ya matatizo nilivyopata, kuna vitu vingi sana nimepoteza. Kwanza kiafya nimepoteza afya katika mwili wangu, na pili kuna vitu baadhi nimepoteza ambaye nilikuwa na maisha yangu yani na biashara zangu, nimerudi hapa nimekuta mambo vurugu, yani biashara zangu zimevurugika.
Umezulumiwa?
Nimedhulumiwa na watu.
Bana, majanga. Kwako pia bro, hii kitu ambayo ilitokea ikatrend na kadhalika imeweza kufunza baadhi ya vitu vingi au imeweza kuchafulia CV zako kwako?
Actually niseme imenifunza kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokuletea jambo pap huwa analengesha kabisa moja kwa moja kuletea ujumbe fulani, labda kukukumbusha na nini. So nimejifunza mambo mengi, japokuwa kuna rosi zipo, lakini siwezi kulaumu sana kwa sababu hatuwezi jua Mwenyezi Mungu kapanga nini. So kikubwa kumuomba yeye tu aepushe, aishe salama basi.
Nimewabumia ametoka shopping hapa. Watu wakiwaona hivi AMBER RUT na mmeo pale, huwa wanaonyesha vidole vidole hivi nini?
Kawaida binadamu si unajua, wengi wanatufahamu. Kuongelea kawaida, wanatuona wanakusalimia, wanakusalimia hivyo, wengine wanabaki tu wanakuangalia.
Haya sasa, tukaona ile harusi yenu ambayo mmeshaifunga. Tutarajie sherehe kubwa tena inakuja, si ndio?
Ya tuombe tu uzima, Mwenyezi Mungu asaidie atupe uzima. Pili, Mwenyezi Mungu atutoe katika haya matatizo, tuamalize haya matatizo yetu. Maana mimi kuwa na furaha nini nitajisikia vizuri endapo matatizo yangu yatakuwa yameshaniishia.
Na matatizo hasa bado yapo kwenye kitu gani?
Matatizo ya kesi bado hayajaisha. Ndio yananisababisha mimi nikakosa amani muda wote nikifikiria sana mishipa ya kichwa inaniuma.
Bro, mpo sasa hivi kwenye ndoa, maisha ya ndoa unayonaje?
Maisha ya ndoa ni maisha mazuri sana kwa sababu unapofunga ndoa unakuwa kama umezaliwa upya. Yaani kuna baadhi ya mambo fulani wakati wa mahusiano tu ya kawaida mna ya clash, yani mnakuwa busy sana na kuangalia maisha mnafanya nini, unajua zile. Yeah, so maisha ya mke na mume na maisha ya uchumba tu kawaida ni tofauti kabisa. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo yamebarikiwa hata na Mwenyezi Mungu mwenyewe. So namshukuru Allah, sasa hivi tunaweza kuishi vizuri tofauti na mwanzo yani. Ya, akili zimetanuka na nini. So kuna mambo mengi sana tumeweza ku upgrade. Yeah.
Haya, sasa hivi mpo kwenye ndoa na kadhalika. AMBER RUT, unapenda mtoto uwe na watoto wangapi ndani ya ndoa?
Yaani napenda Mwenyezi Mungu anijalie nipate watoto wasiokuwa na idadi.
Wasiokuwa na idadi.
Yeah.
Na wa jinsia gani akiwa wa kwanza?
Ya, sitegemei kuwa kwanza atakuwa nani kwa sababu jinsia Mwenyezi Mungu ndo anapanga kuwa atakujalia mtoto wa aina gani. Mimi ninachotaka ni mtoto, bora nipate mtoto.
Akiwa wa kike, upendi tabia gani ya kwako aifuate?
Sitaweza kumkadiria wakati mtoto bado hajaja. Siwezi kukadiria kwa hilo. Mpaka nitakapokuwa naye nitamlea mwenyewe ninavyotaka. Yeah.
Kwa misingi gani hasa unaweza ukamlea mtoto ili akae hivi?
Mimi kama mama nitajua jinsi gani nimlee mwanangu ninavyotaka mimi. Yeah.
Au
Nimeachia nyimbo yangu ambayo inaitwa Madamu O. Ukitaka kuiangalia nenda kwenye channel yangu ya YouTube utaipata Madamu O. Ama nenda kwenye account yangu ya Instagram andika amba_root number 1. Utaikuta linki kwenye bio yangu. Na angalia Masanja TV, na wewe nakushauri usikose kuangalia Masanja TV na usisahau kusubscribe kwenye channel yao ya Masanja TV. Hala.
Masanja Television.